Waswahili wanasema kwamba hayawi hayawi sasa yamekuwa. Tunafahamu kwamba mwanadada Tanasha Donna ni mjamzito, lakini je, unafahamu kwamba kwa Tanasha Donna hii ni mara yake ya kwanza kupata mtoto? Endelea kuwa na mimi kwa sababu kuna vingi ambavyo nataka nikufahamishe. Diamond Platnumz aishakuwa kwenye mahusiano kadha wa kadha, lakini pia katika mahusiano yake aishawahi kuwa na watoto watatu kwa Zari the Boss Lady, lakini pia kwa mwanadada Hamisa Mobetto. Sasa hapa nataka tuzungumzie kitu ambacho kinaendelea kuhusiana na ujauzito ambao ameubeba mwanadada Tanasha Donna Oketch kutoka 254 nchini Kenya. Wakenya wengi sana wanafurahishwa na kile ambacho kinaendelea, hususan kwamba wameweza kupata mtoto wa star. Diamond Platnumz ni star wa Afrika Mashariki, anafanya vizuri sana katika tasnia ya burudani na kila mmoja anamfahamu. Lakini pia kwenye swala la Diamond Platnumz kuendelea kuwa na wanawake tofauti tofauti ni kitu ambacho kinawakera Wakenya wengi sana, na kama unakumbuka Wakenya waliweza kuonyesha kukerwa na hiki kitendo kwa sababu kuna watu wengi hawapendezwi na Diamond Platnumz kila ambacho anakifanya. Unafahamu kwamba wengi wanatamani Tanasha Donna aweze kuolewa na Diamond Platnumz, lakini kwa sasa tumeona imekuwa kimya sana kwa sababu hatujakiona kile ambacho watu wengi walikuwa wanakitamani. Watu wengi walikuwa wanatamani kumuona Diamond Platnumz akimvisha pete Tanasha Donna siku ya tarehe 7 mwezi wa 7 707, ambapo ilikuwa ni birthday ya Tanasha Donna ambayo iliambatana na birthday ya mama yake na Diamond Platnumz, kitu ambacho kilikuwa bomba zaidi. Tulimuona Eric Omondi akiwawakilisha Wakenya wote, ambapo aliweza kuhudhuria birthday hiyo ambayo ilifanyika Tanzania. Kwa hiyo unaweza kuona ni jinsi gani ambavyo watu wanamkubali sana Diamond Platnumz na jinsi gani ambavyo wanatamani kumuona akiwa pamoja na Tanasha Donna. Sasa Tanasha Donna ni mjamzito kama nilivyokuambia, lakini kiuhalisia kabisa tunataka tufahamu na kueleza kile ambacho tumeweza kukipata kutokana na hali yake ya ujauzito. Sasa aliweza kutunza siri na zilikuwa ni fununu kwa muda mrefu sana, baada ya watu kuwa wanataka kujua ni kweli Tanasha Donna ni mjamzito au Tanasha Donna imekuwaje, kwa sababu walianza kuona mabadiliko ya hapa na pale kwa wale wataalamu ambao wanafahamu kwamba mwanamke akiwa mjamzito anakuwaje. Sasa ilikuwa ni siri kwa muda mrefu sana. You can imagine kwamba kwa miezi 6 wameweza kuficha siri hii, wamekuja kutuambia baada ya kutimiza miezi 7. Kwa sasa Tanasha Donna ujauzito wake una miezi 7. Kwa hiyo unaweza ukaangalia ni jinsi gani mahusiano ya watu hawa wawili ambavyo yako private sana kwenye masuala mengine. Na hata kama unakumbuka kuna story ambayo nishakuletea hapo ambayo inasema kwamba Zari the Boss Lady ni mwanamke ambaye yeye anapenda kuweka vitu vyake public, yani kila mmoja anakuwa anafahamu kile ambacho anakifanya. Lakini kwa Tanasha Donna imekuwa tofauti sana, na watu wengi wamekuwa wakimsifia kwamba ni mwanamke ambaye yuko tofauti, ni mwanamke ambaye anatunza siri, ni mwanamke ambaye anajiheshimu. Sijui una maoni gani na unasemaje kuhusiana na hizi comment ambazo wamekuwa wakitoa watu tofauti tofauti. Unaweza kuniambia pia kwa upande wako unamuona Tanasha Donna ni mwanamke ambaye ana tabia gani? Lakini kikubwa zaidi ambacho nimekuletea hapa ni hali halisi ambayo inaendelea kuhusiana na ujauzito ambao Tanasha Donna ameubeba, ambao una miezi 7, bado miezi miwili tu aweze kujifungua na kutuletea king ambaye tunaweza tukamuita huyo ambaye ni mtoto wa kiume walituambia. Na ni kitu kizuri pia kwa sababu Diamond Platnumz sasa anazidi kuongeza familia, na kitu ambacho tunaweza tukakisubiri kwa hamu pia ni kuhusiana na harusi ambayo inaweza ikafungwa kati ya Diamond Platnumz pamoja na Tanasha Donna. Lakini kingine ni kwamba Tanasha Donna aliweza kusema kwamba harusi zilikuwa ni mambo za kizamani. Sijui una maoni gani kuhusiana na hiyo statement kwamba yeye hajali sana kuweza kuvishwa pete na Diamond Platnumz au kuweza kuolewa na Diamond Platnumz, anachoangalia ni mapenzi ya kweli. Una maoni gani kuhusiana na hiko kwamba siku hizi harusi hazina maana sana, ila watu wanadili sana na ule upendo wa kweli, au amekosea? Hatuwezi kufahamu. Kikubwa zaidi kama nilichokuambia ni kwamba tunataka tuzungumzie ujauzito wa Tanasha Donna ambao kwa sasa una miezi 7 na bado miezi miwili tu tuweze kumpokea Mtoto wetu huyu kutoka Kenya 254, lakini Watanzania na wenyewe wanamtaka kwa hamu sana kumuona mtoto huyu. Sasa sijui ataenda wapi, ataenda Kenya au atabaki Tanzania? Kila mmoja anajiuliza hicho kitu kwamba mtoto wa Diamond Platnumz huyu ambaye kwa sasa anampata na Tanasha Donna, je, atabaki Tanzania au ataenda Kenya? Dondosha komenti yako hapo. Kama wewe ni Mkenya najua utavutia kwako, lakini kwa wale wa Tanzania wa TZ mnaweza mkaniambia mnatamani sana kumuona mtoto wa Diamond Platnumz akienda wapi. Lakini pia kingine ni kwamba Diamond Platnumz aliweza kuzungumza kuhusiana na jina ambalo atampa mwanae. Kwa hiyo unaweza ukaniambia pia unapendekeza jina gani huenda likawa ni la kwako ambalo anaweza akapatiwa mtoto wa Diamond Platnumz. Kuna Tiffah, kuna Nillan ambao ni watoto ambao wako na Zari the Boss Lady, unajua zile. Kwa hiyo Diamond Platnumz anatamani kupata jina lingine na ameweza kuwashirikisha watu wote ambao ni mashabiki zake. Kwa hiyo unaweza kudondosha comment yako hapo chini ukaniambia kuhusiana na hiki hapo kitu. Sasa kitaalam zaidi tumeweza kuzungumza na daktari ambaye ameweza kutuambia kile ambacho kinahusiana na ujauzito wa Tanasha Donna. Kiukweli hakuna ambaye anatamani kuona Tanasha Donna anampoteza mwanae. Kila mmoja anatamani kumuona Tanasha Donna akiwa katika hali salama na akiwa amepata mtoto huyo wa kiume ambaye tumeshatangaziwa kwenye birthday yake ya 707 ambayo ilifanyika Tanzania Mlimani City. Daktari ameweza kutuambia kwamba ndani ya miezi 7 mpaka 9 ujauzito wa mtoto hupata mabadiliko makubwa yanayohitimisha ukuaji wake. Hapo huongezeka uzito, yani mtoto anaongezeka uzito kutoka kilo 1 mpaka kilo 3 kwa wastani. Alafu pia viungo hukamilisha ukuaji ili aweze kukamilika ukuaji nje ya tumbo la mama yake. Kwa hiyo unaweza kuona jinsi gani. Na tumemwona Tanasha Donna kwa sasa hivi mavazi yake ambayo anayavaa, kikweli bado watu wanakuwa wana doubt sana kuhusiana na hiki kitu kwamba je, mtoto amuumizi hilo tumbo analibana sana, itakuwaje kama anaweza akaharibu mimba yake? Mtaalamu alizidi kutuambia kwamba kipindi cha pili cha ujauzito, yani hiyo inaitwa ni second trimester, ambapo mjamzito huanza kuhisi mtoto akicheza, umeona, tumboni. Katika kipindi hiki atasikia zaidi mtoto akizidi kucheza, kwani hujigeuza, umeona, yani mtoto anakuwa anajigeuza, kukunjua mikono na miguu. Wakati mwingine anaweza kuwa anacheza kiasi cha kukuamsha kutoka usingizini au kusababisha ukose usingizi. Yani hizi ni kutoka kabisa kwa daktari mtaalamu wa mama wajawazito ambaye ameweza kutueleza mazito na makubwa ambayo yanahusisha ujauzito wa Tanasha Donna. Na tulikuwa tunamuuliza tu vipi kuhusiana na mavazi ambayo huenda Tanasha Donna anavaa, labda yanabana tumbo, yanaweza kasababisha labda madhara yoyote. Unajua kwamba tayari tumbo lishakuwa kubwa sasa, kwa sababu kwa kipindi hiki cha miezi 7 mpaka 9 aliweza kutuambia kwamba tumbo la mama mjamzito linaongezeka ukubwa, umeelewa? Lakini pia aliweza kutuambia kwamba matiti yanakuwa na kutoa maziwa, kwamba muda wa kujifungua unapokaribia, mwili wa mama mjamzito nao huwa unajiandaa kuweza kumlea mtoto na matiti ya mama yanaendelea kukua. Kwa hiyo unaweza kuona jinsi gani ambavyo hata matiti ya Tanasha jinsi ambavyo yameweza kukua, na yanakuwa ili kuweza kuwa tayari kabisa kuanza kunyonyesha, na yanaweza kuanza kutoa maziwa ya njano hivi. Haya ni muhimu kwa siku za mwanzo za mtoto akizaliwa. Of course unaweza ukawa unaelewa kile ambacho mimi nakusogezea kuhusiana na ujauzito wa Tanasha Donna, na kila mmoja anafahamu kabisa na anatamani sana na anampenda sana Tanasha Donna, na anatamani kuona Tanasha Donna akiweza kujifungua katika hali salama kabisa ambayo inaweza ikasababisha watu wakafurahi kwa wingi zaidi na kukusanyika sehemu tofauti tofauti ili kuweza kuonyesha furaha zao, kwa sababu kupitia mitandao ya kijamii tofauti tofauti hususan Instagram, watu wamekuwa wakionyesha furaha yao, wamekuwa wakionyesha ni jinsi gani ambavyo wanampenda Tanasha Donna, ni jinsi gani ambavyo wanampenda Diamond Platnumz aendelee kuwa na Tanasha Donna. Sasa unaweza kuona ni jinsi gani ambavyo daktari ametupa maelezo ambayo kiukweli ni maelezo muhimu sana kwa mwanadada Tanasha Donna ambaye ni mjamzito and soon atakuwa mama Tanasha, au sio? Sasa kingine ambacho mashabiki walikuwa wanatuuliza, je, Tanasha Donna alishawahi kupata ujauzito before? Kwa sababu tunafahamu alishawahi kuwa na mahusiano na alidate na watu tofauti tofauti kabla hajakuwa na Diamond Platnumz. Lakini kiuhalisia kabisa Tanasha Donna aliweza kufunguka na kusema kwamba hajawahi kutokea na wala hajawahi kutoa mimba wala kufanyaje.
Kwa hiyo ni mwanamke ambaye kidogo alikuwa safe hata kwenye mahusiano yake na alicheza michezo salama, watu wanaifahamu hii. Kwa hiyo Tanasha Donna tunamwombea Mungu aweze kujifungua salama kabisa mtoto wetu huyu kutoka kwa Diamond Platnumz, na kila mmoja ana shauku ya kumuona mtoto huyu hapa, sio wa Tanzania so wa Kenya. Lakini pia kingine ni kwamba watu wamekuwa wakijiuliza kwamba Tanasha Donna ni mjamzito na tumbo lake tayari lina miezi 7 kuelekea miezi 9 ili aweze kujifungua, lakini tunamuona anatoa nyimbo na mambo mengine akiyafanya. Lakini kikubwa ni kwamba hii hapo nyimbo ambayo aliweza kuitoa hivi karibuni ni nyimbo ambayo tayari ilikuwa ishatoka zamani, kwa hiyo ilikuwa imebakia tu kutoka video, yani alikuwa ishafanya shooting na nini, kwa hiyo kila kitu kilikuwa tayari. Kwa hiyo ilikuwa imebakia shooting, yani video kuweza kuwa published, yani kwa watu ambao walikuwa hawajawahi kuiona. Kwa hiyo ameweza kutoa kibao chake kipya, unaweza ukaingia kwenye platform yake ya YouTube pia ukamuongezea viewers na subscribe, alafu ukaendelea kuenjoy na good music kutoka kwa Tanasha Donna. Bana, nikukumbushe tu kwamba kwa wale wote ambao wanaifuatilia Wasafi Festival, Wasafi Festival inaanza tarehe 19. Bana, kinanuka kinomanoma. Diamond Platnumz aishatangaza mikoa yake na bado anakuuliza ni mkoa gani ambao unafikiri kwamba asiukose kabisa mwaka huu ili aweze kuja kukinukisha huko Wasafi Festival. Wakenya wanasema kwamba wametimua vumbi, wamekanyaga, wameinama, wamechoka bana. Diamond awasamee, Eric Omondi aliweza kuwawakilisha. Nikukumbushe tu kwa yeye ambaye haujaungana na sisi, unaweza kuungana na sisi kwa kutouch hapo, kwa kubonyeza hilo neno ambalo limeandikwa subscribe, lakini pia kile kikengele ambacho kitakuwa kinaonekana pembeni yako hapo, ili kuwa wa kwanza zaidi kupata notification ambazo sisi tunakuletea. Na kikubwa zaidi, dondosha comment yako hapo chini kuhusiana na hiki ambacho mimi nimekuletea.